Lakini tunakuletea habari za uzima kwako, tunakuletea habari za kufunguliwa kwako. Yawezekana una mateso, yawezekana una shida, lakini siku ya leo, jioni ya leo, saa 12 inaniambia kuna mtu anaenda kufunguliwa, kuna mtu anaenda kufunguliwa katika mateso yake. Lakini tunakuhubiria hizi habari, dunia imefika mwisho. Tuko kizazi cha namna gani? Kizazi chenye anasa, kizazi kilichoharibika. Lololo muwela bange balebona katika tolemba. Hata Nuhu alipiga kelele. Neno la Mungu limeniambia piga kelele usiache, piga kelele usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie tumechanganyikiwa, usifikirie tuna akili, lakini tuna akili. Tunatoa pesa zetu kwa ajili yako, tunakuhurumia wewe ambaye bado umetekwa na adui. Yawezekana unafanya kiburi kwa sababu unajua kwamba kesho yangu iko hivi, lakini hujui kesho yako. Na kwa sababu ya siku za mwisho, dunia iliyochanganyikiwa, hawataki kusikia neno za uzima, wamekalia kusikia. Hebu naomba usome katika kitabu, fungua katika kitabu cha Methali. Ni kizazi cha namna gani? Tuko kwenye kizazi cha namna gani? Niko na ihubiri nikiwa bibi, lakini namshukuru Mungu nimepata vijana. Hata nikisema maneno mawili watasimama waihubiri Injili. Ndio maana niko na nani na leba bakole, ndio maana natembea nao, ndio maana nawafundisha, na leo wameshasimama, na leo Mungu ameshawatendea mambo makubwa, na leo wanaileta habari njema, wameacha familia zao. Naomba Emmanuel pamoja na Topi mpite hapa, mkiwa wengine wanafikiria kwamba bena baba akaiwa mineo, uje na mke wako, uje na mume wako.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, siku hizi hawana wanaume, usifikiri hana mwanamume huyu anatembea tu, ni watu waliojitoa, wametoa maisha yao. Topi ametoa maisha yake, Mwalimu Ema ameacha, ana mtu wake. Hebu sema kidogo, unampenda au vipi? Mwambie. Na huyu mama anakuruhusu kuifanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mwambie nakupenda, I love you.
Nakupenda, I love you. Ananiambia I love you too.
Sema neno. Huyu baba akikataa Topi asingekuja Nemba.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa William Samson mwana wa Shalua. Huyu hapa mnavyomuona ndo ubavu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndo msaidizi wangu.
Ninahubiri hizi habari, tunakuleta hizi habari ujue kwamba hatujachanganyikiwa, tuna familia zetu, lakini tunakupenda na dunia ilikofikia. Kimbia uje kwa Yesu, tukimbilie kwa nani? Kizazi kilichoharibika tukipeleke kwa nani? Abayanda baharibikire, eigorana kayomba geke, mamishangazi gareba chuna, mamishangazi yanawachuna, eti ni wanachunwa kama mbuzi. Leo nimewaletea habari za uzima, nimewaletea kwenye hiki kizazi kilichochanganyikiwa. Hata nyakati za zamani hatukuyaona haya. Ibaba lizima linaenda kuoa, leo wanawaita mjombasi. Ibaba lizima linachuchumalia katoto kadogo, anaacha mke wake walioteseka naye. Ni nyakati za hatari, na ndio maana ni zako muhogola. Toki kwa Yesu, toki kwa Yesu, kwa Yesu wanapanga. Kwa Yesu kuna uzima. Akikuoa hakuna kutoka nje. Yesu anakamata spidi governor, anakamata umalaya wako, hata kama ulikuwa malaya anaukamata. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Asante.
Naomba unisomee mwalimu.
Mithali ngapi?
Umewati Naomba usome haraka haraka, niko namkaribisha mwingine.
Misali
Ni wakati za hatari, ni kipindi cha hatari ambacho tuwapeleke wapi?
ngapi?
Tuwakimbize wapi wake zetu? Tuwapeleke wapi waume zetu? Tuwapeleke wapi watoto wetu? Nyakati za hatari za watu kuchanganyikiwa, wanagongana, wengine wanazini na mbuzi. Naomba Mithali 30:11.
Misali ngapi? Mithali 30:11 inasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao,
Ndio. Kila kizazi cha watu wamlaanie baba yao, wanatamani hata wazazi wao wadedi, wazazi wao wafe, wapate urithi.
wala
Wanawatoa kafara wazazi wao, hawana faida na wazazi wao. Dunia imeharibika. Wazee waende wapi? Wakikora mpelele mwanani baraishisha miaka yenga bakabafunya kafara, wanawatoa kafara, tuwapeleke wapi? Nyinyi wazee kimbilieni kwa Yesu, ni kizazi kilichoharibika.
Asante.
Ndio.
Kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao.
Kuna kizazi cha watu wanaomba ufa leo, wanamlani baba yake, anamlani mama yake. Naomba nishikilize hii simu. Bwana Yesu asifiwe. Oronoshika mukwemberaga, oronoshika mwana monde nochanganyikiwa, neno sipa roshika hichukwano nochanganyikiwa.
Halo. Halo. Ndio mkutano. Ndio mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasikia kuna kitu kimzuka fulani. Na samani vijana wangu, mungeokoka mkakimbilia kwa Yesu, mungesalimisha maisha yenu. Mtu mwingine nikamwambia habari hizi, wakamwambia habari hizi, wakamwambia acha uzinzi, akawa anamkwepa mume wake. Sikiliza nikwambie, eti anasema eti ni kondomu ni salama. Kondomu ni salama. Niambieni kondomu ni salama. Ikiwa tairi hapa, wakati ninatembea na lita ya kaumu, nilikuwa kila wakati ninapata pancha. Ikiwa tairi ninapata pancha. Sikiliza nikwambie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Siku moja yule mama akawa anakona, lakini siku moja wameenda kusini mwange nani Biharamulo, wameenda kusini kule. Walipoenda kusini, kondomu ikafyatuka ikaingia ndani. Halafu niwaulize wakina mama, mimi nashangaa jamani, ninashangaa tena wahurumia, mnawashika wachawi angonaleniyo kali yako kenda, nina mchango wa kuchoma, badala ya kwenda hata hospitalini kuja kwa Yesu, badala yake wanatafuta ugoro. Ugoro una kemikali. Nyinyi msiojua, njoni kwa Yesu. Alipa gharama ugoro, anaweka kemikali, anatafuta kansa, kansa ya kizazi inaanza kuangamiza ile kemikali, inaanza kuharibu kizazi chake. Baada ya muda huyu mtu anakuwa na kansa ya kizazi, alafu anasingiziwa bibi. Nikikwambia Yesu njoo kwa Yesu bibi, wewe unakataa. Igoro na mazuri bakogotema gora arabipagera magama bugorobo ibenekiri. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Yesu. Mwingine ukimwambia umri huu nilio nayo, nina miaka 30, nina miaka 63, ningekwambia meno yangu yameshaharibika. Leo njoo angalie meno yangu ni masafi, Colgate inapita kwenye meno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningekuwa navuta ugoro, wameshaharibika. Vijana wanavuta ugoro, wa vijana wanavuta ugoro, mdomo wao wanakaa wanavuta mbele. Oh, wameharibika. Wasomi wameharibika. Amino gabo gabolile. Oh, haleluya, haleluya. Wameharibika. Akikupumulia ni kama vile sijui ni choo. Siku moja akanibeba boda boda, anavuta sigara, ikiwa mashine wanaweka kisozi juu, wanaweka itoe moshi, lakini wewe mwanadamu uliyeumbwa na akili unavuta pumzi unaiweka ndani. Haiseni ushamba wa namba ngapi? Sema mwenzako, sisi tumeokoka. Mimi ni mtaalamu Bwana. Unanionaje mimi? Olo ninaliki ikolo lya kwiswalera nale mashi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malezulera bana babo wanavua wako kule kwenye masankuloni, aliwezi nikaangalia Hamna, naenda kupigana. Kuna mwanamke mwenzangu ananisumbua,